Wanayomwita Musonda kapakimbia kule, akahamia huku kwa Dikapero Moroko, kwa Yesu Jesus Moroko. Ehe. Na yule akahamia kule kwenda kujaribu zari, lakini mwisho wa siku wote walivunja ungo. Umeona? Lakini ukakaa ukamwangalia Fiston Kalala Mayele. Umeona? Fiston Kalala Mayele. Umeona? Fiston Kalala Mayele alikuwa yuko ndani pale. Ukamuona yule Onyango, yule mzee aliyemwita Mnyango mzee, hatimaye Onyango kamtia mimba. Yule mzee aliyemwita Onyango mzee, Onyango kamtia mimba, kamuonyesha kwamba kaweza kula SportPesa, kala haya. Mayele alikuwa anazunguka tu kama anapiga daku. Wakati huo Onyango anafanya kazi yake. Timu hii yenye ubora ilikuwa kwenye ubora wake, na hapa ndo tumedhihirisha ile kauli yetu tunayosema usungu msungile mdodo mkulu miago usunguliliana. Kumchungulia utamchungulia mtoto mkubwa mwenzako itakuwa aghalabu kumchungulia. Kwa hiyo leo tulikuwa tunacheza na mdogo. Unaona Simba leo alikuwa anaonekana kwamba yeye ni heavyweight, tunayocheza naye ni underdog. Ndio maana leo unaona leo hii Simba anawakilisha kwenye ngazi ya klabu bingwa. Simba anawakilisha kwenye ngazi ya klabu bingwa, lakini mwenzetu yupo kwenye mashindano ya ndondopeka. Unajua kwa sababu gani? Leo hii unaona hawa ndugu zetu wanamuona Simba kapangiwa na Wydad, wanatucheka. Yeye hii nafasi hawezi kupata maisha. Kwa nini ukachague wale ndondopeka? Hii nafasi ya kucheza na Wydad au acheze na Raja au acheze na Al Ahly atapata wapi? Hawezi kupata. Nyie mashahidi na muwaulizi, mnakaa mnamuona Ally Kamwe kila siku, Privadinho, amkai mkawauliza, je, nyinyi hii nafasi tu kupata ile nafasi ya kucheza na Wydad au wakapata nafasi ya kucheza na Al Ahly Raja, wanaipata? Mwisho wa siku wanadondokea kwenye hawa wa kawaida wa kawaida tu shirikisho, lakini timu bora itacheza mashindano makubwa kabisa. Haya unaona klabu bingwa, na leo tumewaonyesha kwamba tumeenda kucheza na watoto, tumewachezea mpira mwingi sana, tumeonyesha kiwango cha hali ya juu, na wamekuja wakati mwepesi sana, hawakuja kwenye wakati mbaya, wamekuja wakati mwepesi kwa sababu tunacheza na Wydad hapa kesho kutwa. Kwa hiyo wachezaji hawajajituma vile, na light wangekuja wakati hapa tuna space kubwa ya kucheza na Wydad. Haki ya Mungu huyu ningempiga 8. Umeona Bareke alivyokosa yale magoli ya wazi, hapo anacheka. Yani alikuwa anapania wakati anajua ana kazi tarehe 22. Kwa hiyo alikuwa anapania. Wote unayomuona Saido Chama ndani, watu wanafanya. Na umwanga wamshukuru yule mwamuzi wa kule mwanamke, alikuwa anapunguza zile zote anazosema offside sio offside. Alikuwa anawapunguza nguvu. Kwa hiyo huu ndio ubora wa Simba. Tuliwaambia sisi nikupatile Odina mwombezi, kitakachomfika hakuna wa kumuongea, hawakumuombea, lakini tukawaambia hapa sisi hii mechi ni leo, kunuko kukaja kuisanimiana kubuja kitali, si hapa nyumbani. Atakayekuja na nguo atandoka uchi. Tumesema tunacheza kama mechi ya kimataifa. Umeona mpira wa Simba waliocheza, mvua ilinyesha, lakini unamuona sifa kubwa kwa Muzamiru Yasini Selembe, yule ndio kiungo punda peke yake Tanzania, hafananishwi na yoyote hapa Tanzania. Wataimba wengine, wataimba sana, lakini kuimba Muzamiru wote wanamheshimu. Ndio maana hata ile mechi ya timu ya taifa alivyotoka hadi hao wenyewe kitimoto wala mihogo tunasema kitimoto walichanganyikiwa, kocha anamtoa yule. Lakini pia wakumbuke walikuwa wanaipinga ile bato ya Khalid Aucho na Muzamiru, wanasema atatuumizia. Baada ya wao wakae na timu yao ya taifa, walikuwa wanabishana kuhusiana na Muzamiru asicheze tafu. Muzamiru kaonyesha ubora wao. Leo Muzamiru ndo aloua gote, kwa sababu hii maiti iliyopatikana leo, Muzamiru Yasini kabla ya kwenda kuzika, yeye ndo aloikafini, kaikosha hii maiti. Kwa hiyo tunatoa salamu. Je, bado anataka tena FA? Tunamsubiria na maneno yake, maana amekuwa kama Mwalikigego, lakini akiingia chumbani tena mang'anyo unajukua. Kwa hiyo sisi tunaona kabisa, tunawaambia FA inakuja. Je, wanataka tena? Tumewaonyesha kwamba Simba ni heavyweight. Yule Ally Kamwe aliyosema kwamba atawaonyesha Wydad, basi kawaonyesha jinsi gani wanavyomang'anyuliwa na Simba ikiwa kwa Mkapa.
Bwana Mzalamu, tumalize na hili hapa.
Hey.
Wakati mkicheza na dhidi ya EF katika uwanja wa Chamazi Azam Complex,